Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Chunguza hapa katika timu ambazo wamecheza nazo Simba, Shabalala na Kapombe ni miongoni mwa mabeki bora katika michuano ya ligi ya mabingwa wa Afrika.
Wewe
Kwa hiyo product hiyo naona wameshikilia, na swali la kwanza la kujiuliza kabla hujaniuliza ni kwamba labda kwa nini Simba wameruhusu mkataba unatiririka mpaka dakika hizi na ni wengi, hata wakina Shomari sijui wengine sijui, lakini kiprofessional auruhusu,
umebaki miezi miwili. Nani alishaongeza mkataba Bocco?
sina uhakika, lakini auruhusu hawezi kuruhusu miongoni mwa wachezaji bora kufanya hivyo.
Yaani usubiri mpaka miezi miwili.
Hivi
Na alafu mpira ushakuwa ushaingia wazimu fulani kwa watu.
CEO huko ofisini.
nani Chama aliongeza mwaka mmoja kabla eh?
Chama na
Chama aliongeza mwaka mmoja kabla
Chama naye alikuwa anaelekea miezi ya mwisho, sio mwaka mmoja kabla, miezi ya mwisho kumalizika kwa mkataba wake kama hivi.
Mwisho.
mpaka ana sign.
Alikuwa amefikia kwenye ile
Boko pia
Hapana.
miezi 6.
Hapana, alikuwa na zaidi ya hiyo I think.
Boko napenyezewa na mtu mmoja hapa muhimu sana, ananiambia imebaki miezi miwili.
Eh?
Ameniandikia.
Naye Boko.
Boko naye imebaki naye miezi miwili na hajaongeza bado.
Ah, unajua kuna changamoto labda katika mahala fulani, lakini changamoto ya kuwa makini, changamoto ya kuwa makini.
Ipi? Changamoto ipi?
Tumekaa kwenye panel watu wengi na hata maeneo mengi, kila mmoja anakaa anaisifia Simba kwa namna ambavyo anaweza kuisifia kutokana na vile ambavyo ina perform na aina ya mpira ambao anacheza.
Ndio.
Lakini binafsi nilikuwa najiuliza namna gani Simba wataweza kufanya transition ya kutoka timu hii kuja kwenye timu itakayofuata. Kwa sababu hata miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunaongea, miongoni mwa wachezaji wengi ambao ni key player ndani ya Simba walikuwa wanaonekana aidha kwenda kumaliza mkataba na wengine pia baadhi tulikuwa tunazungumza namna gani age yao imeenda. Nilikuwa natafuta namna gani Simba atafanya transition ya kutoka kwenye timu hii waliokuwa nayo sasa hivi ambayo tunaizungumzia na kuisifia, namna watakavyoweza kutafuta timu nyingine ambayo itakuja kurithi kizazi cha timu cha Simba hii ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo tusubiri kuona mwishoni mwa msimu hawa wachezaji ambao wanasemekana kwamba mikataba yao inaelekea mwisho wataweza kuirenew, lakini kana kwamba haitoshi, walipaswa kuangalia ni wachezaji gani ambao ni potential sana ndani ya kikosi chao na wasijaribu kuweka au kuacha kufika katika nafasi ambayo wanaweza kuruhusu timu zingine zikawa tempted kuwachukua. Unajua namna ambavyo wao wamepeleka mikataba kubaki muda mfupi.
Kwa sababu kama Yanga wanasikia kwamba Shabalala miezi miwili, Boko miezi miwili, wewe unafikiri hao watani watakaa kimya?
Kama wana mzigo.
Alafu wakati mwingine Maulidi wanakupandishia tu bei.
Kama wanao mzigo nao.
Wanaweza kuwekea labda milioni 80. Kwa hiyo wewe mchezaji anataka kuendelea kuchezea kwako, wewe unataka kuendelea kuchezea kwako, lakini inabidi abiti lile dao. Yani wanakuwa kwenye position ya kuharibu tu mkataba wako uingie gharama sana pengine kuliko hali halisi. Swali la msingi ni kwa nini mikataba ya miaka miwili hata kwa mchezaji mwenye miaka 23? Ni kitu kinachoniudhi sana. Manake wenzetu wanatoa miwili, mmoja mchezaji akifika 34, miaka 32 ya.
Yani 30s tayari.